Inaendelea, kitabu kiendelee.
Kwenye kikao au kongamano hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kongamano hili linahusiana na eneo pana la scholarship. Lakini tulianza kwanza na mambo ya serikali au mambo ya wizara ambayo tayari tumeshayafanya. Tulitoa mwongozo kidogo wa kazi kubwa ambayo tuliifanya mwaka uliopita, haswa haswa kwenye masuala ya sera yetu ya elimu, lakini vile vile na mitaala yetu. 2021 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia Bunge kwa mara ya kwanza tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alitoa maelekezo na maagizo kwa Wizara ya Elimu tuhakikishe kwamba tunafanya mapitio ya sera pamoja na mitaala yetu. Kazi hii alipoiagiza Mheshimiwa Rais, kimsingi sisi kama wizara tuliweza kuiratibu vema, na ilipofika mwaka jana 2023 mwezi wa 7 tulifanikiwa kukamilisha review au upitiaji wa sera yetu ile 2014, na sasa tukawa na version ya 2023. Lakini vile vile tunajua kwamba taratibu za kufanya maboresho ya mitaala, kwa maana mitaala tuliyokuwa nayo lakini mitaala mipya vile vile kuanzia ngazi ya shule za msingi mpaka sekondari inaendelea. Na focus kubwa au umakini mkubwa umewekwa katika eneo la elimu ya amali, vocational education, maana ni elimu ya amali. Kwa hiyo hivi sasa sera yetu itajielekeza zaidi kwenye elimu ya amali, lakini tutakuwa na branchi ya elimu ya kawaida. Kwa hiyo hili tumelielezea kwa ufupi kidogo, lakini kubwa tukio hili leo linatukutanisha wadau mbalimbali wa elimu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa za scholarship kwa vijana wetu, kwa academician wetu, kwa maana wanataaluma wetu, kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi katika nchi mbalimbali duniani. Tunafahamu kuwa Tanzania sio kisiwa, ni nchi kama nchi nyingine duniani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza interaction ya kutoka Watanzania hapa kwenda kujisomea hayo maeneo mengine, lakini vile vile hao wa maeneo mengine kuweza kuwaleta hapa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba taaluma tunayoitoa au utaalamu tunaozalisha unaweza ukabenefit sio tu kwa nchi yetu, lakini vile vile kutoka kwenye nchi nyingine. Lakini tunafahamu kuwa wenzetu kwenye nchi hizo wameendelea zaidi, na sisi kama nchi ambayo inayoendelea tunahitaji ujuzi na umahiri mkubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunahitaji kundi kubwa la vijana waweze kwenda kusoma katika nchi hizi ili watakaporudi sasa tuweze kuwatumia katika kukuza ujuzi na umahiri katika maeneo ambayo wamekwenda kusoma. Focus kubwa ikiwepo kwenye maeneo yale ya masuala ya maji, masuala ya umeme, lakini vile vile masuala ya agriculture na maeneo mengine mengi tumejikita kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu wa Bright ambao wameleta mjumuiko huu leo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwa na maono ya kulisimamia jambo hili. Tunafahamu kwamba kuna agency au kuna taasisi nyingi ambazo zinaendesha masuala haya ya scholarship nchi za nje, lakini Bright leo wametuonyesha njia ya wapi tunakotakiwa kuelekea. Lakini tuwashukuru sana mabalozi wetu wote waliojitokeza hapa leo, ambao wakiwemo ubalozi wa Ufaransa, ubalozi wa Uingereza, ubalozi wa Marekani, Indonesia na wengine wengi. Lakini tuwashukuru vile vile wadau wetu wengine waliojitokeza, wenzetu wa Tekno, CRDB na wengine wote. Kimsingi sisi kama serikali tumetoa mwongozo kwamba tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote au taasisi yoyote ambayo yenye nia njema na nchi hii ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata fursa na nafasi pana ya kwenda kusoma huko nchi za wenzetu. Kwa sababu gani serikali tumesema hivyo? Tunafahamu kuwa idadi yetu sisi wa Tanzania inaongezeka kila siku, na wakati mwinginewe nafasi katika vyuo vyetu haviwezi kualau au hawezi kuruhusu wanafunzi wote waliomaliza labda kidato cha sita au wale wanaotoka diploma kuweza kuingia kwenye vyuo vikuu. Sasa uwepo wa program kama hizi utatupa fursa sisi kama serikali, utatupa fursa kama nchi kuweza sasa kuabsorb hii population ndogo kwa ajili ya kwenda nje, ili ile inayobaki inaweza kuhudumiwa na vyuo vyetu vya ndani. Kwa sisi kama serikali, jukumu letu kubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya kuliweka sawa jambo hili, lakini vile vile tunatoa support pale ambapo patakapohitajika ndani ya scholarship hizi, vile vile serikali inaweza ikatoa mchango wake. Mnafahamu pasipokuwa na shaka kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana na yeye alianzisha Scholarship maalum kabisa ambayo iliitwa Samia Scholarship. Scholarship hii ni maalum kabisa kwa ajili ya vijana, hasa wale wanaokwenda kusoma masomo ya engineering, udaktari na maeneo mengine ya kipaumbele. Na scholarship hii inatolewa hapa hapa nchini ambayo ina finance kila kitu ambacho mwanafunzi anakihitaji awapo chuoni. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika mwaka wa pili na itaendelea. Kwa hiyo hii sasa ni kuunga mkono vile vile juhudi za Mheshimiwa Rais alipoanzisha scholarship yake mwenyewe, lakini vile vile wenzetu wa Uturuki nao walijitokeza kwa ajili ya kuunga mkono eneo hili la Dr. Samia Scholarship. Kwa hiyo tunaamini kabisa uwepo wa nafasi hizi utawapa fursa na wigo mpana vijana wetu wa kwenda kutafuta fursa ya taaluma na elimu katika nchi nyingine.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.